Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. You guy,
Mm.
Hmm?
I think ushailia pia jo, you guy.
Mi nishailia jo.
Mm.
Mi nishailia jo mbaya jo.
Eh, eh.
Mi nishaidungwa jo kalamu jo.
Mm.
Mi unajua ni vile tu umesema ukiwa wera, mama anakwambia anataka kumeza dawa family planning, unamwambia nini?
Mm. Mm.
Unanidharau hivyo mbele ya watu, nioe bibi mwingine.
Eh, eh.
Unajichoche hiyo design.
Mm.
Kama huwezi zaa mimi naoa bibi mwingine.
Mm.
I'm just telling you, nakurudisha kwa mama yako kiraya. So jua mama ashasema basi haina mambo.
Eh. Mm.
Sasa mama si ako na ball.
Mm.
Nilikuwa tayari niko na raia ndogo.
Yeah, yeah.
Nilikuwa na raia kitu kama one year something.
Mm.
Because raia zangu si unajua ziko na the same birthday.
Yeah, yeah.
Ni the same day, 24th of August.
Mm. Mm.
So mama akiwa na ball ya hii raia ingine ya pili.
Mm.
Hmm? Tumeendelea poa mwezi wa kwanza wa pili najichocha, natembea kwa barabara kama mtu ambaye anapata mshahara mwisho wa mwezi. You guy kiraya.
Mm. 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 Mm.
Hey, you guy. By the time mamako miezi 9 jo, nilikuwa tu kama hii raya yako.
Mm. Mm.
Niliitwa tu keraya.
Mm.
Kuna raya accountant hapo.
Mm.
Ilikuwa inakaa ni kama iko serious mbaya, unajua.
Mm.
Nikaniambia unajua tunataka kuongea nawe kidogo.
Mm.
Kampuni nini nini. Nikaanza kushindwa hii inaelekea wapi hii story?
Since wewe ulipeana advice za kampuni.
Una eh.
Hii story inaelekea wapi?
Mm.
Kidogo kidogo chukua hii bahasha. Unajua sasa sikuwa najua hii ni check.
Mm.
Hiyo time nilikuwa navuta fegi, nikapanda mpaka huko juu navuta fegi kiraya.
Mm.
Sijui jo ni matching orders ndio nimepewa kiraya.
Yeah.
Jo. Alafu kuna kitu moja nimesahau jo.
Mm.
Mm. Mm.
Ira yenye ilinipatia matching orders.
Mm.
Manze jo ilinipatia na dhara you guy. Unajua ilituma mama wa kufagia ndiye alileta hiyo letter.
Yeah.
Yeah.
Jo.
You guys,
Sijai kuambiaga.
Like
is a you guy.
Ilituma jo madha wa kufagia jo nini ofisi jo.
no, no zi alikuwa ameambiwa toe kila takataka.
Yenyewe jo, you guys. Alafu najua eh?
Ilituma madha wa
Eh, so you guy, so nasema vile ulifungua ile letter ulipatiwa, vile ulifungua ulipata brochure. Alafu brochure ilikuwa imekwambia take this holiday at Kajitombe. Going at 100% discount.
You guy.
You guys, eh?
You guy na vile nilikuwa nimejichocha jo kwa mama. Vile mtoto wa kwanza alikuwa amezaliwa Pumwani maternity, nilikuwa nishawaambia this one is gonna be, mahali kama Karen Hospital, you can choose a hospital.
Eh. Mm.
So hiyo mama anajua.
Mm.
Yeah, yeah.
Mama hakujua jo huyu wa pili atazaliwa na mashida.
Mm.
Because unajua raya zinachezaga na kuchujwa wera, lakini kuchujwa wera kama mama ako na boli ya miezi 8 jo si mchezo.
Yeah, yeah. You guy ni shida jo.
Mm.
Si mchezo jo.
Mm, mm, mm.
Nilienda kwa hiyo raya ya accountant jo.
Mm.
Nikamwambia ongea na tajiri, ongea na tajiri anipe miezi 2.
Mm.
I'm not asking for much, please. Nipatieni miezi 2 tu, mshahara ya miezi 2. Nimejitolea, hata mkitaka nifagie ofisi nitafagia. Hiyo raia iko, ai, itabidi uende.
Ele
Hiyo raia nikajikausha hapo kitu kama 1 hour.
haikupatia brochure ya kazi kwa vijana. Yeah, nyeza ya kazi kwa vijana me.
Nakufagia.
Enda ufagie barabara.
Nilikuwa nimejikausha siendi na siendi, nipatieni miezi 2. Mpaka nikaanza kutoa zile za bibi yako na mimba you guy.
Mm, mm.
Mm.
You guys, hawaja kitu sad je ira ya.
And it's the truth.
Najua ilichujagwa juu yangu je. So iza.
Yeah.
Nilichujua hii raya jo.
Yeah, yeah, jo.
Nilichujua jo nilikuwa besti ya hii raya jo.
Urafiki jo.
Mm.
Urafiki jo unaweza unaweza unafiki jo.
Mm. Mm.
Yeah, jo.
Unafiki.
You guy, hiyo ndo siku nililia kama budajo.
Unafiki. Mm.
Yeah.
Mimi ni bibi yako na mimba, mbona mnanifanya hivi ofisi? Mbona mnanifanya hivi? Give me time yo, you guy. You guy jo, mama wa kufagia akaanza, unajua sasa umeanza kuleta disturbance na wewe si mfanyikazi wa hii kampuni. Nikamwambia nini? You guy jo. I was losing my mind jo, you guy.
Ngoja hapa nje.
Nateremka hapo chini kwa raha ya kuuza fegi.
Eh.
Naambia nipatie sigara, ananiambia wapi pesa? Naambia si nimekupatia pesa. You guy karibu hata nivunjwe na maoka hapo chini. Nilikuwa navuta fegi jo, you guy, navuta fegi nikienda hivi nikirudi hivi nakuja kwa mtu wa sambusa nipatie sigara. Yako huyu jamaa ameanza kuwa wazimu.
Okay.
You guys, life.
Kalininukia jo hivyo you guy.
Yeah.
Lakini kwa say like years later na tunaweza kaa hapa chini na tucheke.
Kalininukia.
Yeah.
'Cause kuna hii kitu moja sushinda tukiambua ile anzisha side hustle. Kwa unaweza anzisha any side hustle, kitu unaelewa Na kitu unapenda, kitu unaweza fanya bila hiyo kitu kukulipa, alafu ipatie time ya kugrow.
Mm. Mm. Mm.
'Cause sisi naweza sema tulikuwa in such a position for a very long time, lakini tukakam tukakuwa super comfortable na salaries.
Yeah.
Alafu apart from that tuko tunataka kila kitu igrow very fast, and nothing comes easy, nothing that's worth it comes easy, unacheki?
Mm. Mm. Mm.
So ina happen hivo. So hata let's go back to hizi ma layoffs jo. You get una feel nini jo history? Like mostly wadosi wakuagi laid off, inakuwaga hizi raya ziko chini.
Mm. Mm.
Yeah.
Huh.
Ni hizi raya ziko chini, unapata ni ka messenger, madha wa kupika chai kwa ofisi. Hizo ndo raya waga zinakuwa laid off. Raya zenye naweza sema zina earn less than 20,000 per month.
Yeah. Na hiyo ni kwa kampuni kuna wasee wana mita.
Na hiyo kampuni iko na wase wana earn hata 3-4 million.
Yeah.
Lakini wanakaa chini wanasema hapana, huyu watchman amekuwa akipata mshahara 13,000 miaka 4. Unaitwa kwa ofisi kiraya. Hassan kuja kidogo, tajiri anataka kuongea na wewe. Alafu unajua hii ni raia yenye inakuanga loyal.
Yeah.
Unajua watching raia iko loyal.
Kwa kampuni.
Inatumagwa mpaka lunch jo. Lunch yenye iko expensive kuliko mshahara yake. Inabaki tajiri nakwambia tajiri, utajiri yako na pesa. Nimemwendea kitu nini Chinese food ya 14,000. Nilikuwa naangalia ile imepita mshahara yangu, nilikuwa naibeba ni kama nimebeba bomb. Sababu unajua ikienda naweza ambua sitalipwa hiyo mwezi. Jo, ni raha yenye yani imefanyia kampuni vitu za ajabu jo.
Kampuni.
Alafu inakuja naambua unajua tumeangalia tukaona hii budget ya salaries ina bulge. Unajua wanaanza kutumia language kama hizo, ina bulge sana.
Yeah.
Mm.
Tukaona wewe ndio expense kwa kampuni, to save hii mshahara yako. Sasa yuko na barua hapo, tajiri umeamua kunitukana ama nini? Unaamua kunitukana ama nini? Nimekufia hii kampuni yenyu namna hii, alafu mnanifuta kazi hivyo. Raia inaanza kumwambia, unajua hii kampuni hasara hata ikiingia wezi hawajaiiba. Nimeweka my life on the line. Kuna watu walikuja na bunduki wakapiga hata moja kwa ukuta, mkitaka naweza waonesha. Kujeni niwaoneshe mahali bunduki ilipiga. Ilinipita kwa kichwa hapa. I was dying because of 13,000. Guy, Raia inaambiwa tuja.
Alafu unajua uko like, I was nearly fired. Now I'm fired. Yeah.
Raia iko, mimi nilipanga ilinitoka kwa masikio sababu ya hii kampuni.
Yeah.
Nime safeguard interest za hii kampuni.
Yeah.
Haijawahi ibiwa na mnanifanya madharau namna hii.
No losses.
Unasikia mdosi anasema usijali, watu wengi wanaweza amua kuteka bullet for the company. Alafu unajua kuna swali moja wanapenda kuuliza. Unajua ni watu wangapi wanaweza taka hii kazi yako? You guy. Hiyo raia iko, najua ni wengi lakini I risk my life.
Yeah, they fired at me.
So unaambiwa you want people now who can bite the bullet.
Now you're firing me. Yeah. Yenyewe je.
Eh? Mm.
Since you survived hiyo, saizi naomba wewe you now bite the bullet.
Yeah. We need people who can bite one.
Eh.
Na inakuwaga sad sana.
Eh.
'Cause
Mm.
Eh.
mucheki makampuni mob sana hapa Kenya.
Mm. Mm.
Mm.
Hata ukicheki hizi za telecommunications
Mm.
Mm.
zile has make profit.
Mm.
It's mostly watu wako chini ndio wanakuwa fired.
Mm. Yeah.
Na hizi raya ziko juu imefika level zimeshindwa kucompete na Safaricom.
Mm. Yeah.
Na and there are ways to compete with Safaricom.
Yeah.
Musemaga like kitu kama home internet.
Mm.
Mm.
Zuku dropped the ball. Unajua?
Mm. Mm.
Mm.
Kwa nini Airtel haijaipik kitu Zuku ilidu?
Mm.
Unacheki.
Yeah.
So unacheki hizi makampuni. Lakini watu wako juu they'll never be in it.
Mm.
Hapa chini wewe ni kawochi sijui 5K. Ile pesa ila yao hutumia kupanguza rasa ndio unafayariwa juu yake.
Mm. Mm.
Iga alafu sasa hiyo mtu feel ni kama life yako imecome to a standstill, unajua.
Yeah.
'Cause mimi najua nimekuwa fired kwa media mbili.
Mm-hmm.
Ya kwanza Kajitombe, ya pili mimi mwenyewe ndio nilijiambia niende Kajitombe.
Mm.
Mm.
Mwaga na regrets juu ya hiyo na sababu zingine.
Mm.
Afu ya tatu nikaambiwa niende Kajitombe.
Mm.
Mm.
So afterwards nikasema, mimi jo hii Kajitombe imenitosha bwana.
Mm. Like yeah.
Acha tu,
Mm.
Mm. Yeah.
imenitosha jo. So kuna hiyo element. Alafu pia imenikumbusha kuna hii thread ilikuwa kwa internet. Thread ilikuwa juu ya story na like when did you know that you didn't get the job?
Mm-hmm.
Jo. So Mr. Ian jo, si utufungulie hiyo thread jo, tucheki jo kumeendaje jo.
Yeah.
So Mr. Rapture, in the meantime Ian akitutafutia hiyo nini, ushaendaga ka interview fulani ukajua hapa Kameumana, si lazima ikuwe story na media, maybe kitu ile happen your life before media.
Mm. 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 Eh, you guy, unajua mimi nilikuwa naendaga nilikuwa nimeona ni kama naweza toboa job ya mjengo.
Haujaienda?
Unajua
Yeah, Ian, tuko hapo utanifungulia. Yeah.
kwa slums you guy kuna kugaidha ni crime ama mjengo.
Yeah. Yeah.
Eh, jo you guy.
Yeah.
Sasa hiyo time niseme hakukuwa na mashini mingi za
Mm. Mm. Yeah.
kupandisha hiyo concrete.
Yeah.
Ikichanganywa pale chini mchanga, kokoto, simiti.
Mm.
Ilikuwa siku hizi inaekwa kwa mashini and then hiyo mashini iko na crane.
Mm.
Hiyo siku walikuwa wanapanga kaa stairs kiraya.
Yeah.
Alafu sasa raya zinabeba na kijiko.
Nabeba. Mm.
Sasa ile raya yenye ilikuwa inafanya hiyo interview ya mjengo, you guy, ni kufanya mjengo.
Yeah.
Eh, ni kufanya mjengo and then wanaanza, ah, huyu hawezi.
Oh. Mm. Mm.
Sasa kwa hiyo inaitwa hiyo stairs ni ya kupandisha simiti.
Mm.
So wewe ukiwa kwa stairs ya chini una tupa simiti juu, mimi naichukua na yakajua mpaka ifike kwa maybe first ama second floor.
Mm. Mm.
So the most difficult place kwa hiyo stairs ni hapo katikati.
Mm.
Juu raya za miraba minne zinawekwa chini, raya za miraba minne zinawekwa juu.
Mm. Yeah.
Raya za miraba minne zimejaza simiti hapo juu.
Mm.
Nasikia pandisha. Niko napandisha aje, napumzika.
Eh.
You guy niliacha wera jo saa 4 jo, sikufikisha hata saa 7.
Alafu unajua wewe mwenyewe ndio uliacha.
Eh, raya za pale chini jo miraba minne zimepumzika.
Mm.
You guy, jo raya zote jo ni za Western, ni raya zako.
Mm. Yeah.
Tusajaza simiti hapo, wacha kwanza tu relax tukule mahindi. Muliweka nini hii pandishi? Niko napandisha jo, kijiko najaribu kudunga kwa simiti ijidungi jo. So hiyo interview nilianguka hivyo kiraya.
Yeah, najuaga hizo jo. Zile unajua tu job si yako, but you need the job so much unabidi ujipush to the next level, but I happened.
Yeah. I happen kabisa kabisa.
Yeah, jo.
So, eh.
So Mr. Ian, kuna job ushaitry kwa apply alafu yeah.
Yeah. Actually, this was painful.
Yeah.
I don't know why.
Mm.
Vile tulikuwa tunabonga about the pains.
Yeah, yeah.
So mi nimeenda hiyo hoteli inaitwa, ilikuwa Meridian before.
Yeah, yeah, yeah.
Ukitoka Globe ukipanda. Siku hizi ni Western, Best Western.
Mm. Best Western, I think. Yeah.
Yeah.
Mm.
So Ruto had just purchased that fleet.
Mm. Yeah. Yeah, alafu
Kulikuwa na openings.
mm, mm.
So through a friend, a friend of a friend, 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 that information nani reach.
Mm. Yeah.
Naenda hapo, what you can do, unaweza bake tu keki.
Mm. Mm, mm.
Go there, napata raya ziko tensed.
Mm, mm, mm.
Kila mtu sijui ulikuwa hizo zako vitu zako zote umefanya photocopy? Hapana, zangu zote ni original.
Mm.
Nakimbia cyber, narudi, naingia, sema what can you do?
Mm.
Nakumbuka that nigga, his name was Justin.
Mm.
Kaona, like my bro, hii inaenda tu poa.
Mm.
Alikuwa hapo, akafungua makaratasi, akaniuliza sasa hizi ni nini?
Yeah.
Nikamwambia ni makaratasi about mimi.
Mm.
Like, what can you do? Wewe unafanyanga nini? Nasema mi bake cakes na nini.
Mm. Mm.
Kaniambia hata mama wa mboga anaweza bake cake.
Eh.
Like, fuck that nigga.
You guys is
Fuck you, man.
Damn.
Eh.
Yaani Raeli kwamba uende Kajito ameraka tu, hakukuficha.
Yes. Yeah, like you don't know who I was.
Yeah.
Na nini, hata kama sikuwa that qualified, eh?
Mm.
Don't just tell me ti mama wa nani anaweza fanya hiyo kazi.
Mm, mm. Yeah.
Then you pull that shit. Pull that shit.
Iza je.
Too many.
Damn. Ila jo unajua vile muioni tukiafford an extra camera imekasirika. Hey, you guy.
Nimejaa mjui unajua kwamba mboga ni za
Eh, wazee, ah.
Yeah? Dude. Shh. Let's relax. Sawa. Raptor, wacha tutoke hapa. This dude needs some healing, you guy.
Eh, manze jo therapy you guy.
So kuna raha inajiita Perspective. Steve Kialo inasema I changed. So thread ilikuwa how did you know you are not going to get that job during your job interview? Share your story. So raha inaitwa Steve Kialo inasema I changed my voice to a female voice. The HR couldn't wait to meet a female. Ndume nilipull up, the guy was like, ni wewe. Nilimpata kwa panel nikajua kama nimeuma nje jo. Hey, you guys jo, watu wanakapitia hapa nje jo.
Unampatia job direct.
Mm.
Direct. Uni msi anaweza go to great lengths to get the job done.
Yeah. Mm.
Pia Unajua msee akikamna amechange sauti yake, una appreciate your effort.
Yeah. Yeah.
Yeah.
You guys, they'll appreciate the effort of telling you. Si pia watachange, watabadilisha tu sauti ya kukwambia.
Mm?
Ya kukufaya.
Yeah, as he continue with their unemployment. Unacheza nini? Alafu kuna raha ingine ati ya ikaulizwa na best yake. Ati, dude, how did the interview go? Alafu akasema, I became a laughing scene today. Ati, what happened? Ofisi zilikuwa na madirisha kubwa zinatoshana na mlango, so you couldn't tell which is which.
Mm.
Mi niliingia nikajipata nyuma ya viti. Ikawa nimeshindwa kuendelea.
Aliingililia kwa window.
Shh, go.
Sasa akajipata nyuma ya viti, alafu hizi raya zikuko interview zikaanza kucheka. Ikawa najua inaitwa ni zile za
Eh?
poverty has no dignity. Ushasikia guys? Ama si ni poverty takes away your dignity.
Ay, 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 guy, hiyo naye ni more fire. Hiyo unaweza kujitetea kwa hizo raia zinafanya hiyo interview.
So
It's not my best day today.
Oh shit.
talk about kuamka na mguu mbaya.
Ay, ay,
So
But hii raya ati nasema ati I almost killed them with laughter.
ay. Eh? Mm, mm,
Kumbe niliingia na dirisha. The interview didn't happen. Mwingine couldn't even look at me.
mm.
Alitoka nje akakufia huko na kicheko. You get like, don't do this, man. Don't do this. That was some funny shit.
Ay, ay, ay.
Alafu
the guy, he broke into the interview room.
yeah, broke into the interview room. Yeah. Alafu hii raia ingine nasema ati when they told me, please tell us about yourself, me knowing who I am, I answered, I'd rather not because I really need this job.
Mm, mm, mm,
You're a defaulter
Yeah, ati when they insisted, I looked at them
in so many apps.
mm,
again and I started, I was born at a very tender age and here I am.
mm, mm.
Hiyo raya thinking to enjoy jo. Yeah, but hii raya ya dirisha jo,
Eh, Joey. Eh?
Takes the day.
unaweza do nini ukijipata umeingia na dirisha, you guy?
Mm, mm, mm.
Unaweza do ukijipata umeingia na dirisha?
Ah.
Ah, you guys sasa hapo hivyo hivyo tu vile nimekushow jo you guy.
Yeah.
Unaanza kuwaonesha jo uliamka na mguu mbaya. Juu unajua haina comeback you guy.
Yeah.
Ah.
Haina juu huwezi confuse mlango na window hiyo design. Kwa kampu. Hiyo haina comeback you guy.
Ah. Yeah, like mi naweza ingia some poetic shit.
Haina eh? Eh.
Like, ladies and gentlemen, when one door closes,
Mm. Mm. Another open.
Yeah. Another one opens.
Eh.
this is my window of opportunity.
Yeah. Yeah. Hiyo ni kwa kali. I saw my window of opportunity and I just nini. I'm out of don't laugh at me. Don't.
Eh?
Yeah.
Juu unajua shida ya Kenya you guy, ukidu kitu kama hiyo watu wana tu yani uhuni jo.
Uhuni.
We ni raia jo mhuni. Yani hauwezi survive kwa hizo maofisi. Si unajua wanaona tu ni raia ya ghetto tu kabisa jo.
You guys just kieni hijo. Hii ni sad kabisa.
Mm, mm,
I walked into the room, introduced myself, answered all the questions correctly, and finally the HR said, if you answer the next question, you are hired. She proceeded to ask, we all introduced ourselves, right? Now state our names. Fuck you.
What the fuck?
mm,
Fuck you. Mi nikikam job, I'm nervous.
mm.
Yeah.
Don't bring that shit.
Ah.
Yeah,
Plus, see you.
Ni kama alikuwa anapatiwa swali yenye hizi jibu ile raya.
Raya lose. Yeah, huwezi jibu, yeah.
Yeah, hizo ni elimination tactics.
Ila wanatry tu kuambia.
Mm,
Yeah.
'Cause like, see, kwa nini if you want me to remember your names, eh? Ama to recall your names, eh? Why do you have names on the door?
Yeah.
Watu wamework huko 15 years.
mm, mm, mm.
Yeah. Nasikia nasikia za ovyo iga.
Za ovyo. Hizo ni za ovyo.
Je.
Eh?
Yeah.
Umeanza za ovyo. Unajua kuna ma HR wanaona
You guys, hii kitu by the way ina open wounds zingine.
kuna ma HR wanaona hii kitu jo wanaweza ichukua personal.
But the thing is that both Mother na Buddha, they were HR practitioners, and they were very good at their job, and they made their interviews humane as possible.
Yeah.
Walikuwa naelewa like people do tense.
Yeah.
Unaweza ambiwa 1 plus 1 useme 4.
Yeah.
Yeah. So chenye inafanya ni jam ni imeopen wounds zingine hata.
Vidonda.
Mm.
Bana.
You guys, sorry jo, you guy.
Vidonda zinaopeniwanga.
Cause unajua imenikumbusha kuna raya fulani nimeshindwa kupata kujua ni nani, but there's this dude who said that he aliendaga kwa interview, but kwa hii thread. Sasa ameenda kwa interview, alafu amekaa kwa line, najua.
Mhm.
Alafu mtu yuko mbele yake akaitwa jina. So tuseme kama wakuje, wewe uko mbele yangu.
Mm. Mm.
So kwa Francis Kibe. So si akaona Francis Kibe ameitwa.
Mm.
Francis Kibe akaenda huko, akabonga na watu, akasikia ni kama watu wamecheka for some time.
Mm.
Alafu nayo ikakuwa ni turn yake. Unajua turn yake jo, unajua aliitwa nini jo?
Mm.
Next.
Mm.
You guy jo, ila yeye anasema alijua tu. Eh?
Unajua tu hapo umeenda yani ni kiraya, alafu unajua manzi jo, wewe umesema unajua hizo raya jo za HR jo. Unajua zinaweza kucheki jo sura ikatae tu.
Yeah.
Mm. Zione tu hii raya.
Kuna zile tu pia ni.
Zikwambie tu hii sura ikai kufanyia hii kampuni kazi.
Alafu pia hakuna kitu mbaya
Lakini
Mm.
kama ma HR, HR akona ball.
Mm. Mm.
Najuaga hivyo.
Yeah.
Cause madem wakiwa na ball kuna kuwaga na ile time some things, kuna vitu wanachukia tu kabisa.
Imbalance.
Mm.
So you guy jo, Mr. Rapture, unaweza kuwa umeenda pale jo. You guy umechapilia your best cologne, you
And you're just too tall.
Mm.
guy. Kumbe hiyo cologne, hii ball yake haiendani nayo.
Mm. Mm.
So wafanya asikie kupuke. You guy utapata hiyo job. So kunafaa kuwa na hizo.
Yeah.
HR akiwa na ball na kwa wewe, you can't interview.
You're not allowed on this panel.
Yeah. Kuzanza kampale tuna zile zake jo.
Ama you just look too tall.
Mm.
Yeah.
I'm like, this dude atakaa atakuanga all
Unaambiwa tu you're too tall.
Yeah.
over the room.
Mm.
You be the elephant in the room.
Yeah. And ni nini hicho? Ni
Ay, ay, ay.
kuna zile jo mpaka tunaona alafu yeah.
Nakumbusha raya ingine hapo alikuwa anasema ati sasa it was his day ya interview. Ameomba suti na nini.
Mm.
Akaambiwa like, ati kuingia kwa hiyo room alikuwa ameng'ara kuliko nani interviewers.
Mm.
Akaambiwa, unatafuta job, like the amount tulikuwa tunataka kulipa, we can't even afford to dress you like that.
Hiyo gana jo ni madharau jo.
Yeah, hata simu yake ilikuwa ya kuomba, you guy.
You guy like nimeomba.
Kasema like aliambiwa like hiyo simu yako ni 4 months worth of salary.
Aliwaambia ni ya kuomba? Eh.
Yenye tulikuwa tunataka kukupatia.
You guy Kenya jo, you guy. Vile tu tumesema jo.
You guy, jo hizo ni gani?
It's like dressing up for your own funeral.
Poverty takes away your
Eh.
Yeah.
dignity jo, you guy.
Eh.
Yeah.
Yeah. Sasa alikuwa me dressed to kill.
Mm. Eh. Mm.
Lakini he was dressed to kill his career.
Sasa kwa hivyo nikienda interview nivae kiraya ama ni aje sasa?
Sino mtu anashindwa jo.
Eh? Na ukivaa kiraya wanakuambia unakaa maskini.
Yao ni kuchujwa.
Yeah.
Mm?
You guy kuna kadem kanasema ati alifika tu kwa room, they handed me back my documents and told me to return the following month. But turn yako imefika jo, unapatiwa documents zako na wewe rudi to next month, sawa?
Mm. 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 Mm.
He says, don't call us, we'll call you.
Mm.
Yeah. Yeah. Kai jo vitu jo. Alafu kuna raya ingine hapa imesema ati alikuwa kwa line, alafu mbele yake kulikuwa na mtoi wa CS, alafu nyuma yake kulikuwa na mtoi wa PS. So cabinet secretary na whatever secretary. Hapo alijua tu straight.
Ameuma nje.
Anaenda akajitombe jo.
Come back next month.
So jua kuna zile unajua tu cause watataka favors from hawa watu. So jua vile Kenya work.
Yeah.
Mm.
Yeah. So msee anaitwa Engineer Geoffrey anasema when I realized in line waiting was a son to a CS and another a daughter to a sitting PS. The available slots were 2 and I automatically knew I was just formalizing and sanitizing nepotism by the industry. Nasikia mpaka raia vile imetumia kizungu jo.
I would encourage that person to run for the president of this country because inakuanga run by sign of nobody.
Yeah. Yani the son of a nobody. Yeah.
So you gotta keep your head up.
Eh?
You guys. Yeah, Rapture, unaweza toa gani wewe?
Gani hizo?
Ukiona jo umepatana jo kwa line jo na Charlene Ruto jo.
Mm. Mm?
Na mnatafuta kazi same.
Eh.
Si hapo sasa ni zile za unajua hii nchi ilipiganiwa na maskini. You guys, unaanza tu hizo you guy. Unaanza tu hizo za ovyo tu. Zile usinidharau sababu mama yangu alikuwa anauza sukuma. What I can do for this company even a PS cannot do. Even Charlene cannot do. Yani sasa unajua sasa inabaki hiyo
Ai.
You unaweza.
interview ni kuchomea tu hizo raya.
'Cause unajua utapeta, utapata.
Ai, mi niona tuko na Charlene, naingia na yeye.
Hiyo ni kuchomea tu hizo raya.
Namgeuzia nasema yeye ndio amenirecommend. 'Cause yeye hataki hiyo job.
Yeah.
Ai, mtoi wa nini na uko sure ni nani? Huyu ni Nick. Ai, tunaingia naye hapo.
Mnaingia naye.
Yeah.
Naambia jua mahasla.
Yeah, uko like kama niache Nick.
Waambie vile umeniambia hapo nje. Si umewaambia umeona tu CV yangu ukasema hii imeenda.
Niko like uko like to understand me better, I brought Nick.
Nick, tell them.
Alafu una make sure Nick anajua you're a hustler.
Yeah. Uko like ah.
Alafu kuna Ryan anasema, "I was fresh from school.
Uh-huh.
I carried nothing but my ID card for an interview. Kufika huko, everyone alikuwa na 4x4 brown envelopes. I went in knowing I'd already failed. Na maswali I was just answering for fun. I was never called back." So kuna ile envelope ya Kenya, unajua ila inatafuta kazi. Unajua hiyo envelope?
Yeah, A4.
Kuna itu ile ukiona tutao, unajua huyu yenyewe hata akipiga kura alikuwa anajua hii serikali itatengeneza kazi.
Tafuta kazi.
Yeah.
But for that, let me, kuna wase like I nipatiane two tips.
Yeah.
Like if you ever walk into an interview room na hapo hivyo nje mkibonga, ulize msee, by the way umetoka wapi? And then you learn that umsee ni is from a marginalized community. We enda home. Ishia tu home. Ama msee ako na disability yoyote, ishia home. Because they've already taken the sports.
Oh, wanaangalia hizo.
Mkuwe na the same qualification, but msee moja ako na ni PWD, persons living with disabilities. Msee ni tribe yao yenye like Kenya ina try kusave kaa panda. Jua tu vuki.
Ni kiraya hivyo.
Yes, hizo ni and thank me later.
Yeah.
Na si ati nini, you know sometimes it's good kuwa pessimist because it saves you from uchungu yenye utaweza kuhandle. So it's better sometimes ku reimagine what's the worst that can happen, sindio?
Yeah. And always know that ukienda job, there is a free ticket to Kajitombe. Hiyo ndio iko kwa meza. So hiyo ndio iko juu, hizo za chini ndio unatry kufika.
Yeah. Yeah.
So kuna hii raya moja imebamba kabisa. Ati ilituma WhatsApp, "Hi, hiyo job salary ni how much? Work hiyo si hiyo hiyo."
The cock on that guy. Ati hiyo.
Alafu "Working hours question mark, lab tech." Alafu on the other side ilikuwa like some real asshole. Asshole ikareply, "Good morning. I'm not employing an individual that cannot text in either plain English or plain Swahili, and definitely not a person that writes iyo. Thanks." Gets more interesting.
Hiyo ilikuwa blunder.
Jo, as soon as that happens, you guy, you get lambistic immediately. Jo. Sikia vile raia iko, "I'm sorry, was just trying to inquire. Kindly consider me." Alafu hii raia ilikuwa na time, "Sorry, next time learn this decency even in speech. The impression you have given is not someone serious that I would consider. All the best." Alafu 2 minutes later, this motherfucker sends another text. "Every candidate is inquiring. It is the way that they present themselves that says a lot about them. Hence my reason for not considering you. All the best." This is the second "all the best." Then inaanza kuziforward, jo. So kuna raya inaitwa Joel Bet ilikuwa imeandika, "Hello, I'm Joel Bet. I was referred by a friend that you need a lab tech. Kindly go through my CV and feel free to ask for all my documents and licenses as you may require." Then another one goes like, "Good evening. Hope you are fine. Following your request, attached are the copies of my CV and certificates." Alafu irae ikasema, "This is how serious people inquire." Alafu irae, 2 hours later ikareply after hizi messages, "Okay, thank you."
Mm. Mm.
You guy, poverty.
Poverty ya gwanje you guy.
You guy, poverty jo leaves you with no, 'cause unajua
Mpaka
Eh.
hii 2 hours later unasema, "Hey, maybe hasara imepunguka nikisema hii thank you, maybe hata ni consider too bad."
Mm.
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 Joel Bet alishalamba matako, hii jalamba lazima ulambe rasa jo, you guy.
Mm. Hapo huwaga ni lazima ulambe.
Yeah, jo.
Eh,
Yeah, lazima ukwe like,
eh, eh,
Mm.
what are you bringing to the company? I'm going to be working.
Yeah.
Yeah, ile ndio kwa natuambia story ya supervision. Kuna raha iliulizwa.
Kuna raya jo imerihas kizungu the whole night.
Yeah.
Ilikuwa ni burning the midnight, burning the midnight oil.
eh. Oil. Eh,
Chenye ikujua ilikuwa inaenda kuburn the picture you
eh.
the following morning.
Oh God.
Sasa alisema pale hivyo, unajua, like explain yourself.
Mm, mm,
Kuna such kind of interviews yenye ni friendly and then wanataka to know more about yourself, like si chenye umeandika.
mm.
Hiyo raia ikasema, "I can work with under maximum supervision."
Nika haiko imetoka Kamiti kwani? Jara imetoka Kamiti, imezoea kusema maximum.
Eh, maximum.
Sasa inafika mtaani
Yeah.
Eh, eh,
inaulizwa like, "What went wrong?"
eh,
Sema tu vile uliniambia pale chini ulisema nikimalizia kale ka unaniambia like I can work with maximum supervision.
eh. Mm, mm, mm,
Unajua sasa raia zina like maximum ni kitu big yani.
mm.
Yeah.
So,
Kilami ni shida.
iliambiwa maybe aende Maximum Miracle Center.
Eh.
Ay, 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 ay.
Alafu kuna raya inasema ati interview aliniuliza kama kuna mahali pengine nimeapply job ama ni hapa tu, juu hataki nichelewe kwenda hiyo interview ingine.
Kirayati.
Jeez.
You guy jo. You guy, poverty.
Lakini hizi raya pia zinafanyia raya interviews jo you guys.
Ah, unajua inakuanga
Yeah.
Unajua eh?
zishakula hongo
Ah.
Yeah.
from actually that exercise wanafanyanga tu ndio kula hizo allowance.
Mm, mm,
They already know the guys they can. Kama hiyo raia imesema ati jamaa iliitwa ni aje Rapture.
mm, mm,
Hata siwezi ngoja kuitwa next.
mm.
Yeah, kuna kuwaga na hizo jo,
Eh?
Eh, unajua tu hiyo raya ishachukuliwa.
sindio? Kuna raya imesema hapa ati ilikuwa kwa reception kingoja kuinterviewiwa, alafu dem akaambia like, hey, wakaanza small talk, akaniambia, "Hey, by the way, I know two of the people in the interviewing panel.
Yeah. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mm.
One is my, sijui, like two of them are my relatives," kitu kaa hiyo.
Mhm. Mm.
Mi naweza piga nduru tu kwa hiyo.
Oh, ah, hapo unajua
Yeah.
Nepotism.
You guy unachachisha jo.
hapo mi naingia tu kama nimeambia hizo raya.
Eh.
Eh, mi najua mko na family members hapa lakini everything will be fair. I'm recording. Uko I'm recording. Mm. You're not hiring family members. Kila umeshika simu.
Yeah. Ulizatolewa hapo, hiyo simu inaweza vunjwa haraka, you guy. Inaweza tolewa hapo jo
You guys unajua ushaanguka. Sasa ni
Mm.
eh?
kuchoma tu picha tu kiraya.
Yeah, you guy
Sasa ukisikia kuna family members you guy.
Mm.
unaweza zile za Ruto za "We are not running a mongrel company.
Ya mongrel, eh?
You're looking for a handshake." We hizo ni threats za handshake, yeah.
Eh.
Mm.
Mm.
Ati I'm seeing relatives, hizo ni threats za handshake.
Mm. Eh.
Utarushwa nje jo.
Mm.
Yeah, so kuna ira ya ingine pia inasema ati iliulizwa, "Where do you see yourself in the next 5 years?" Alafu ikaambiwa, "Don't disclose your goals."
Mm.
Oh, ira ina advice wase ati ukiulizwa hivyo, don't disclose your goals because the person you want to replace yuko kwa hiyo panel, najua.
Mm. Mm.
Mm.
Like, where do you see me running this shit?
Mm.
Like, hey. Yeah, so kulikuwa na hiyo. Alafu hii ya KDF ndio kumetuambia, eh?
Yeah.
Ti pale after kukimbia recruitment ya KDF, huo mkubwa akaniuliza nimekuja na nini. Sikusikia poa, nikamshona babangu, kaniambia nirudishe mzee nyumbani tusinyeshe. Yenyewe jo, damn.
Eh, hizo raia zinakuanga za ovyo.
Yeah.
Eh?
Eh, za HR ni more fire you guys. Rudisha mzee nyumbani.
Kuna raya jua tili inasema ilifika kwa interview ikatoa notebook, Alafu ni kakaandika hiyo ndo ina interview cause HR akuwa na notebook.
Mm.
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 Sema iliona tu HR akuwa happy.
Mm.
Alafu of course haikupata hiyo job.
Mm.
Hey.
So alafu kuna nini, kuna mwingine anasema the interviewer started telling me how they have an upcoming project in the pipeline that would suit me perfectly, and I was alikuwa kwa interview for the internship, najua.
Mhm. Mm.
Yeah. So kuna zile tu mtu ujuaga tu hapa jo, kuna place jo naenda jo. Yeah. Alafu kuna nini, we were at an interview, some six ladies. After the third lady left the interview room, I had the HR telling her hao wengine, amgoje tao pale Kencom.
Mhm.
Nikaa najua tu ni formality jo. Wasikia hiyo jo?
Hao wanajuana jo, you
Mm.
Yeah, jo.
guy. Hao
Huyu
Mm.
wanajuana.
ametoka kuinterview alafu anaambiwa endo ningoje tao, alafu nyi mko pale jo.
Mm.
Alafu unajua poverty has no dignity, you get.
Mm.
Mm.
Ama ni poverty takes away your, itabidi ungoje, utaingia tu ndani.
Poverty takes away your dignity.
Eh, alafu ukiingia hapo ndani ukimaliza unauliza pia mimi tukutane Kencom.
You get the strangest.
Nasikia vile hii ila inauliza wale wamechukuliwa ni wanapatana Kencom.
Eh, wale wanachukuliwa nimesikia wanapatana Kencom. Nitakuwa nakunywa soda hapo kwa stage. You guy.
Shit.
Na nikumbusha kuna job nishaenda kusaka,
Yeah.
Mm.
like ushaijiamini, like umesema poverty takes away your dignity.
Mm.
Yeah.
Ah, ilikuwa ni site ya nini?
Mm.
SGR isa part ya Naivasha.
Mm.
Mimi na beshte yangu anaitwa Ngure. Tumeishia. Unajua tumeenda ku apply position gani? Tractor. Tukipeleka hizo tractor.
Mm.
Na mnajua kuziendesha.
Zi
Mm.
na lori. So mzee alikuwa niambia like wewe usishtuke bana.
Eh.
Unajua pale ni kuishia
Mm.
Yeah.
naangalia chenye wanafanya, eh?
Mm.
Alafu na guess.
Borako isonge.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni saa 8.
Eh.
Me, I'm still trying to see because tractor ziko mbali and then you have to walk like a whole like pitch, football pitch kama nne hivi.
Mm. Mm.
You know, even seeing the tractors mahali ziko and then mnafaa kukaa mnazo.
Yeah.
Mm.
Na unajua hujui.
Na hujui. Hiyo nishapita like hizo examination ni kuangalia kama ni mimi ni mlemavu, place kama hiyo.
Eh.
Niko na ID. DL nilikuwa nimesahau nyumbani, hata sina. I don't know vile nilikuwa nimepenya, but nilijipata place niko like, mi ndio nafaa kuwalk all that way alafu nikuje na hiyo lori.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, nasikia shida nikiambia wase, poverty takes away your dignity.
Eh.
You guy bado ulitembea mpaka kwa hiyo trailer.
You get, I just wapi?
Uli give up.
Ah, nili give up.
Yeah, ukajiteteaje?
Nili give up. Eh?
I don't feel this is right for
Yeah. Ah, nilisema tu acha mimi nisare.
me.
Eh?
Eh.
You guy like,
Like now coming to think of it, like what was I trying?
Mm.
Eh?
Guy anajua unaweza enda pale uichukue, u lose control nayo, kila mtu ametoke mbio.
Yeah.
Yeah.
Eh.
Oh yeah, nilikuwa
Supervisor hapo. Sasa ni wakati wa kupiga reverse, umeileta mbele kiraya jo you guy.
Jo.
cause
Fanya supervisor atoke mbio.
Eh.
chenye nilikuwa nimeenda kutafuta, nilikuwa naenda kutafuta job ya storekeeper, storekeeping.
Mm.
Yeah.
Israel hata sijui like information aligetingi wapi. Like I think ikakuwa iko booked, nikaambiwa tuneti kila kitu, something else.
Alafu kapatiwa lori. You guy you're supposed to
So nikapata hii raia imenitikisha. Mimi ni truck driver.
Mm.
You guys, I drove myself out of there, you guys, so fast.
Ilikuwa na zile mastaff za ku Oh, ilikuwa nazo jo.
Hizo matipa huko nyuma. Yes, inafaa.
Ungekaa mjo kwa umeinua hivi juu jo. You guy. Una imagine jo ya kuinini inuliwe hivi jo kiraya jo.
You guys, we throw ourselves in the line of fire.
Inakuja kudunga eh. Huh?
You guys, jo, iza
Hmm?
Mm?
lakini jo inaitangwa poverty jo.
Yeah.
Mm.
Hmm?
Poverty makes you do things zingine jo like ati alafu kuna raia anasema we were given questions to answer, but my fellow interviewee was given a Mwakenya by one of the interviewers.
Mm.
Mm.
Yeah, jo. I knew I had a snowball's chance in hell.
Mm.
Mi hapo saa kuna inafikaga jo nashindwa, nasema hapana.
Mm.
Hapana.
Mm.
Hapa hapana.
Waliona tu akipewa ama ilikuwa ni kiraya hivyo?
Si ndio jo, hapo si unaanza hizi ufisadi.
Mm.
Ruto, Rais Ruto alisema kuwa ufisadi itaisha.
Mm.
Sasa ni nini mnanifanyia ile yako ya mnanifanyia Kihibrania hivi?
Mnanitendea aje Kiebrania hivi? Mnapeana mwa Kenya kwa interview.
Nasikia hiyo hii raia.
Mm.
Alafu kuna raia sema ati, I went for an interview when I was 23 years old.
Mm.
The other guys who came for the interview walikuwa na experience ya 20 plus years.
Before
Alafu ati CEO aliniona akacheki HR, then akaangalia file tena.
Eh.
Hapo nilikunywa tu refreshments after the interview.
Guys,
Pia I think kuna raya kwa inasema hivyo, ati ilienda kwa interview ikaulizwa kaa inaweza take some tea. Ilikunywa chai jo haraka na mandazi. Ikaona vile imeangaliwa. Kajua jo kameenda je.
You guy unajua usipeleke pia njaa kwa ofisi.
Najua.
Hiyo ni number one trick jo. Juu unajua maofisi mingi waga zinaweka pale ka dispenser, ka drinking chocolate na ka bread, kupima raya za ghetto.
Yeah.
Unaambiwa serve yourself.
Kuna mpaka kaserviette.
Kuna wameka tu biscuit and then kuna bread and then kuna keki. Unajua raya za ghetto waga zinakuja kaa zimefiaka zote jo.
Yeah.
Biscuit na keki na bread zote kwa sahani jo kiraya. Unakula niko unakula ushibe jo. Unaangalia tu unaona huyu.
Kwani unafaa kukula ufanye nini?
Si unajua huyu si ni bites you guys.
Ni bites.
Unaelewa jo ni kibabi. Do you want to take a biscuit or a bread?
Ukiwa unakula ni kama unakula kampuni.
You guys umechukua biscuit yote jo mzima kama nusu. Unasikia wanaambia na hapo, huyu mkate zitakuwa zinakaa na amani kweli.
So kuna raya inasema ati when I entered the room, the chairperson of the interview panel said, I hope you are as organized as the gentleman who just left.
Hiyo isha kudisorganize.
Yeah. You see? Hapo ndio unatoa zile za ovyo za simpatie tu kazi.
You're trying to recollect yourself.
Nirudishieni ile fare nilitumia kuja hapo.
Eh, ah.
Yeah. So yeah. So hiyo ndio imekuwa ni zile mathread tumepitia pitia, si ndio?
Mm.
So tukimalizia the weekend update, tukiremind raia jo, hii Friday tutakuwa live pale Unseen Wood Avenue.
Yeah.
Itakuwa like all the four of us, si ndio?
Yeah.
Show inaanza from 5 p.m. to 8 p.m. We still have a few tickets left za kupatiana.
Mm-hmm.
So swali tuko tumeuliza ni what's your favorite IkoNini moment?
Yeah.
Enda pale kwa Instagram ubaki umejibu swali, si ndio?
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Pia unaweza enda kwa Twitter @IkoNini Podcast, jibu hiyo swali, alafu tutapatiana nini hizo matiko.
Yep.
So ukijibu kwa uko confident na ile kitu umesema, unaweza pia ka inbox umeandika your full names na phone number yako and your favorite IkoNini moment.
Mm-hmm. Yep. Mm. Yeah.
Tucheki kijo kawe ni mtu wa IkoNini ama zi, si ndio?
Yeah.
Yeah, si ndio?
Mm.
Yeah.
Yeah.
Yeah, tukimalizia, yeah, the weekend update tukisema tupatane Friday.
Yeah. Oh, Friday. Poa poa.
Amany Kalisto Semeji mondo tera nyombo kosa mak mana picha ni alekie godoro nikech bila wewe ane giza totoro.
Nyombo. Godoro. Totoro.
Tororo totoro whatever. Ah.